Yaliyosalia ngua, mwache hivyo hivyo, msiendelee kukaa tena. Leo muende kwa mtu ambaye amewatuma na yeye mkamtese, atafute Mungu kama huyu alivyotafuta Mungu. Kwa sababu jamani, mapepo yanatesa. Ukikuta ndugu anarushia ndugu mapepo, ikiwezekana afungwe shingo jiwe akarushwe baharini. Mapepo yanatesa nyie. Ni vile unasikia kama alipo ndani yako, liwepo alafu usikie. Kwa Mungu amenipa mamlaka ya kutangaza uhuru wao na haki yake kufunguka. Hebu sogea, mwache hivyo. Wewe mwachie, mwachie. Ndio. Funge hiyo kamba. Tumalize hapa. Haya, mnaisikia sauti yangu? Haya, ungua. Nazungusha moto namna hii. Moto wa Roho Mtakatifu. Piga, ng'oka. Mtarudi tena? Eti nahesabu mpaka 3, alafu muende mara moja. Huyu afya yake irudi, mwili wake urudi, watoto wake wakae sawa sawa. Naagiza, maana hata yale mapepo yalimuomba Yesu wasiingie shimoni, bali waingie nguruwe waende baharini. Watu wote wanaokula nguruwe, maana yake mapepo yalishaingia ndani. Ngoja kidogo, nyosha mkono hivi. Ni saa imefika. Si unakumbuka ule wimbo eh? Saa imefika, twende nyumbani, baba amepika. Yesu yeye amepika kwako. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru umtoke mama huyu na usimrudie tena. 1, 2, 3. Free. Shwari kuu. Simama. Hiyo ndio mamlaka. Mamlaka lazima ikiamriwa inakaa sawa sawa. Si sawa? Simama pale hivi. Simama hapo. Alafu nigeukie. Nyosha mkono wako kwangu niachie ulinzi. Nyosha mkono. Niangalie mimi kwenye macho yangu. Angalia tu. Naondoa ambavyo viko ndani. Natoa, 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 natoa. Aya, pokea nguvu. Free. Uwe huru. Salimiane basi.